Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu. Kwa maneno yako mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi tena siku ya leo. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa wakati huu. Asante kwa siku nzuri uliyotupa. Tuko tayari tena kwa neno lako. Mwambie Mungu, niko tayari kwa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, utatuwezesha kupokea kila ambacho umekusudia. Utatupa kusikia kwa usahihi na kuweka kwenye matendo yale ambayo tunaenda kusikia na kuweka kwenye uendelevu wa kutenda katika jina la Yesu, ili kila ulichotukusudia leo tukipokee kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Basi nitasema neno kidogo la utangulizi, alafu tutakuwa na dakika 2-3 za kuomba, alafu tutaendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kuhusiana na kanuni za fedha kibiblia, na nisema nitakuwa natoa mwongozo kwa ufupi wa maombi, alafu tunaendelea. Mathayo sura ya 3. Nina vitabu vya hili somo na leo tena nimevisahau. Kesho nitakuja navyo. Bwana asifiwe sana. Kwa kesho na Jumapili vitakuwepo. Yeah. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Yudea na kusema. Pointi yangu iko mstari wa pili. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen. Sasa ninajua watu wengi tukisikia tubuni tunaangalia upande mmoja, lakini hapa hawaambii tubuni ya muache dhambi hasa, japo pia na hiyo ni sawa, lakini anawaambia tubuni kwa sababu kuna kitu kinawajia. Kwa hiyo msipotubu mtashindwa kupokea hicho kitu. Kwa hii tubuni unaoisikia hapa ni geuza namna unavyofikiri, change your mindset. Change your mindset. Geuza namna unavyofikiri, unavyotazama mambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na tunapoona ufalme wa mbinguni, tunapaswa kufahamu mbinguni kabla ya kuwa eneo, mbinguni ni mfumo. Kwa anapoambia ufalme wa mbinguni, ni kama ukisema ufalme wa Tanzania, au kwa lugha ambayo tunaielewa kwa wepesi, ni sawa na useme serikali ya Tanzania. Unaposema ufalme wa Tanzania, kabla hujaongelea eneo, japo ufalme wa Tanzania unahusisha eneo linaloitwa Tanzania, lakini ujue pia unaongelea mifumo inayoendesha maisha Tanzania. Na moja ya mfumo ni mfumo wa kiuchumi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea ufalme wa, tunaongelea mifumo pamoja na eneo la kijiografia, lakini tunaongelea mifumo ya nchi fulani. Na hiyo mifumo iko mingi. Kuna mifumo ya afya Tanzania.
Kwa mfano, unapoona Wizara ya Afya, Wizara ya Afya ni kitengo kinachosimamia mifumo yote inayohusiana na afya Tanzania, au wizara mbalimbali hivyo. Kwa hiyo hapo anakuwa anaongelea mfumo wa afya, mfumo wa uchumi, mfumo wa. Kwa hata ili andiko anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana yake anaongelea ni utendaji wa mfumo wa kimbingu ambao unafanya kazi hapa duniani. Sasa hawa ni Wayahudi. Yohana anawaambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunapaswa kufahamu Yesu alikuja kama mwakilishi wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa Yohana anapoambia ufalme wa mbinguni umekaribia, alikuwa anaongelea kile ambacho Yesu alikuja kukileta huku duniani. Yesu, moja ya kazi kubwa alikuja kuifanya, alikuja kuutambulisha ufalme wa Mungu duniani. Na wokovu hasa, wokovu ni entrance, unatuingiza kwenye ufalme wa Mungu, unatuingiza kwenye mfumo wa kiungu wa kuendesha maisha duniani. Kusudi la wokovu sio kutupeleka mbinguni tu, kwa sababu ingekuwa ni hivyo peke yake tungekuwa tukiokoka tunaenda mbinguni. Kusudi la wokovu ni kutuingiza kwenye ufalme. Wokovu unakuhakikishia usalama wa roho yako milele mbinguni, ila ukuhakikishii maisha mazuri duniani. Wokovu unakuhakikishia usalama wa roho yako mbinguni, ila ukuhakikishii mpenyo wa kiuchumi. Kinachokuhakikishia maisha duniani ni ufalme wa Mungu. Kwa mtu akiokoka na asijue kuhusiana na ufalme wa Mungu duniani, ni kweli roho yake itabaki salama, lakini anaweza akawa anateswa na umaskini duniani na akifa anaenda mbinguni, ila kifuani kwa Lazaro, kwa Ibrahim. Anaweza akawa ameokoka vizuri, ila anateswa na magonjwa na akifa mbinguni kabisa, kwa sababu wokovu unahakikisha usalama wa roho yako. Ufalme wa Mungu duniani unakuhakikishia kuifurahia mbingu duniani. Bwana asifiwe sana. Maana yake kwa lugha rahisi, wokovu unakugarantii kwenda mbinguni, ufalme wa Mungu unakugarantii Mungu duniani. Kwa mtu yote ambaye hata fahamu zake hazitadaka dhana ya ufalme, akaishia kwenye wokovu, ataingia mbinguni, lakini kuna vitu vya kiungu hawezi kufurahia hapa duniani. Kwa hiyo Yohana sasa anawaambia moja ya kizuizi cha ufalme wa Mungu duniani ni fikra, namna ambavyo tunafikiri. Ndio maana Yohana anawaambia tubuni. Kwa nini? Kwa sababu ufalme unakuja. Kuna mfumo mwingine wa kuendesha maisha unakuja ambao anakuja nao Yesu. Kama hamtageuza namna mnavyofikiri, hamwezi kuupokea. Na nini kilitokea? Hivi unajua Wayahudi wengi walimkataa Yesu. Kwa nini? Kuna mfumo wa kufikiri ambao ulikuwa ndio wenyewe wanamfikiri kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, fikra zao zikamkataa Yesu, na Wayahudi wengi walimkataa Yesu. Sasa kwa nini nasema hivi kwenye uchumi? Hivi unajua kuna watu wengi ni kweli wana claim wao ni wa Mungu, lakini wanamkataa Mungu kwenye uchumi wao. Wanakataa mifumo ya kimbingu ya kuendesha uchumi duniani. Ndio maana watu wengi, hata kanuni rahisi tu, nilisema jana, unajua Biblia inasema Biblia, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wangapi wanaamini hilo neno? Aha, lakini wengi tunaliamini kwa hivi, hatuliamini kwenye utekelezaji. Kwa hiyo sio kanuni ya kidunia. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, ndivyo atakapowapa vifuani mwenu. Lakini maandiko yanasema kuna azuiaye isivyo haki, huyo anaelekea uhitaji. Alafu kuna yule atapanyaye Huyo atazidishiwa. Kiuhalisia, unapotoa unazidishiwa, unapungukiwa? Kiuhalisia, ulikuwa na 10,000 ukatoa 5,000, umepungua, umezidi? Dunia inakwambia umezidi, umepungua, si ndio? Neno la Mungu linasema kuna atapanyaye huyo atazidishiwa. Sasa kwa nini ni muhimu kuchange, kugeuza mindset zetu? Kwa sababu hicho kitu akili yetu itakataa. Yaani kweli unasoma andiko, kuna atapanyaye huyo huzidishiwa, na kuna azuiaye huelekea uhitaji. Umepata shilingi 10,000, andiko linakwambia kuna atapanyaye huzidishiwa. Huo ni mfumo wa kiufalme unakwambia kuhusiana na uchumi, lakini maisha yanakwambia rafiki yangu, ukitoa 5,000 hapo utabaki na 5,000, tusidanganyane. Kwa hiyo unakuta nini kinatokea? Watu wanaukataa ufalme, kwa sababu kuukataa ufalme sio kusema siutaki ufalme, ni kuzikataa kanuni za ufalme. Ninyi hapa ni washahidi, watu wangapi hawatoi zaka? Kitu rahisi kama zaka, kitu rahisi kama 1 ya 10, yaani umepata 10,000 kutoa 1,000 ni rahisi mno, ni rahisi mno. Lakini wangapi hawatoi? Kwa nini hawatoi? Anakwambia nina madeni mengi, nimebanwa sana. Kiuhalisia sio una madeni mengi, sio umebanwa sana, namna yako ya kufikiri imeukataa huo mfumo wa kiufalme. Ndio maana Yohana anawaambia hivi, tubuni kwa maana ufalme unakuja. Msipotubu mtaukataa na ufalme hautawasaidia. Linaeleweka vizuri watu wa Mungu? Sasa hii tubuni maana yake change your mindset. Geuza namna unavyofikiri. Anza kufikiri sawa sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linavyosema ndivyo akili yako ilipokee na sio dunia inavyosema. Bwana asifiwe sana. Na hii inafanya kazi kwenye kila eneo, hata eneo la uponyaji. Unajua kama mindset yako haitapokea kanuni za kiuponyaji na afya za kiungu, hauwezi kupokea uponyaji. Yaani niambie, neno la Mungu linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Niambie mtu ana ulcers, ameshaenda hospitali, wametibu, waambia una vidonda vya tumbo tena vile critical, alafu unaenda kwa mtumishi wa Mungu aambia tunaweka mkono, inaingia kwenye akili? Yaani mkono hapa au hapa inaponyaje vidonda vya tumbo? Haingii kwenye akili. Manake ni mfumo mwingine kabisa ambao kama hautatubu, hautageuza namna yako ya kufikiri ili hiyo namna yako iendane na kile neno la Mungu linasema, mimi nakwambia ukweli, utakataa, japo unakuja kanisani sasa, lakini hii hamna, hapana, kwa kweli kiuhalisia sio. Niliwahi kutana na daktari mmoja, tulikuwa nitangaza mfungo wa siku 10, na nikasema hata kama una vidonda vya, yani usitafute excuse, hata kama una vidonda vya tumbo dhamiria kufunga. Yule daktari akanifuata inbox, ilikuwa tu mtandaoni, akanifuata akaniambia, mtumishi, ilikuwa ni siku kadhaa kabla ya mfungo, akaniambia mtumishi, mimi nina vidonda vya tumbo vile hatari, yani ikifika saa 5 sijala naumwa kama nakufa. Nikamuuliza, unaamini kwamba tunaweza kumwomba Mungu akakuponya na ukaendelea na mfungo? Akasema, mtumishi, niwe mkweli, mimi ni daktari na moja ya eneo ambalo ninalijua vizuri sana ni vidonda vya tumbo. Yaani ni kitu ambacho ninakijua vizuri sana kiasi ambacho yani hadi mchakato wake wa kupona ili wote naujua. Kwa hiyo mtumishi, mimi niwe mkweli, siamini kama unaweza ukaomba mtu wa kanisani vidonda vikapona. Unajua nini kilikuwa kinatokea hapo? Neno la Mungu anasoma, mfumo wake wa kufikiri unakataa. Kwa maana yake ndio maandiko haya nilikuwa anamwambia tubu, kwa maana ufalme wa Mungu au Mfumo wa uponyaji wa kiungu unakujia. Usipotubu, huu mfumo utautema, utaukataa. Na ndicho alisema. Alikuwa mkweli akisema, mimi nikwambie ukweli. Nini kilitokea? Kuna namna fikra zake zimejengwa kwa muda mrefu kuhusiana na nini? Na masuala ya utabibu na vidonda vya tumbo na namna ambavyo vinakuwa na namna ambavyo ili vipone nini kitokee, ndio kimekaa hapa. Kwa hiyo kile kinalitema neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia sasa, unajua mtu aina hiyo hata ukimwombea inaweza ikabounce tu. Inakata tena aliyeokoka, bora mpagani. Mungu anaweza akamponya kama ishara. Yaani aone kibao kwamba sasa kumbe Yesu anaponyaga. Aliyeokoka amemaanisha miaka ya kutosha. Inagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia kitu cha kwanza tuingize ufahamu mpya wa neno la Mungu. Nikamtumia audio za mafundisho ya uponyaji kama 8 hivi 9. Akasikiliza, nikamwambia usizingatie tena mengine, tuanzie na haya yabomoe ufahamu. Baada ya siku, kabla ya siku ya mfungo, akaniambia nimesikiliza, sasa ninaamini. Bwana asifiwe sana. Alafu tukaomba, Mungu akamponya kabisa na akaweza kufunga. Sasa pointi yangu iko hapa, hata kwenye pesa ni hivyo hivyo. Kuna watu wengi wanafikiri wanaamini, lakini mfumo wao unakataa. Anasema unaniambiaje nikitoa zaka? Unaniambiaje yani nitabarikia? Yani mbona haingii hapa? Kuna kitu kilishajengeka hapa kinakataa. Kinakataa kabisa. Unaniambiaje tu Mungu anaweza kunifanikisha? Kuna namna inagoma. Sasa nini kinagoma? Ni mfumo wa kufikiri. Ndio maana Biblia inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen. Kwa hiyo nataka kwa ufahamu huu kwa dakika zisizozidi 5 tumwambie Mungu, leo nisaidie, nigeuze namna yangu ya kufikiri ili huu mfumo mpya wa kufanikisha unaoniletea nisiukatae. Amen. Niwe tayari kuupokea huu mfumo, namna yangu. Kwa hiyo unamwambia Mungu, ninatubu kila ambacho ninafahamu kuhusiana na fedha na mafanikio ambacho ni kinyume na neno lako, ninaruhusu kibomoke hizo fikra, kwa sababu hizo fikra ndio zinaitwa ngome. Zinaitwa ngome. Tungeenda kwa kina ningekueleza ni hiyo ndio ngome, na hiyo ndio ngome kubwa kuliko ya nje. Hivi unajua kuna watu wanakaa anakemea wafalme, wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya, laana za ukoo zinazozuia mafanikio yake, zinazozuia pesa zake, alafu akitulia kuna fikra zimemtawala zinamwambia wewe hautoboi, zilizo kinyume na neno la Mungu. Hizo zina nguvu kuliko hao wakuu wa anga. Hiyo inaitwa ngome. Kufikiri kinyume na neno la Mungu, kulikataa neno la Mungu kwa sababu kuna kitu kimejengeka kwenye fikra zetu. Kwa hiyo mwambie Mungu, leo niko tayari kuingiza mfumo mpya wa ufahamu wangu, na huo mfumo mpya uharibu kabisa. Kama kuna fahamu yoyote ambayo ilikuwa inakuzuia kunifanikisha, ninatubu leo na niko tayari kwa ufalme wako ambao unaweza kunifanikisha kwenye eneo la uchumi. Naomba usimame kwa dakika chache tumuombe Mungu after ingia kwenye mafundisho. Inua mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, asante kwa neno lako na kwa neno hili ambalo nimesikia. Ninakuja mbele zako, ninatubu, ninageuza namna yangu ya kufikiri, na ninaomba unisaidie. Kama kuna ngome yote iliyojengeka ndani yangu kwa mfumo wa fikra, kwa mfumo wa mawazo kuhusiana na uchumi na utajiri na kufanikishwa na wewe, na hiyo ngome ni kinyume na neno lako, leo ninaikataa, leo ninaikana, leo ninaibomoa, na niko tayari kupokea mfumo mpya wa kufikiri, namna mpya ya kufikiri kuhusiana na uchumi ambayo ni sawasawa na neno lako. Unapoliletea neno lako, fikra zangu hazitalikataa, mawazo yangu hayatalikataa. Nitalipokea neno lako, nitaliweka kwenye matendo, na nitaona nikibadilika, nikipiga hatua kwenye maisha yangu ya uchumi, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, muombe Mungu.
Inua sauti yako, muombe Mungu. Mwambie Mungu, niko tayari. Niko tayari kubomoa kile ninachojua ambacho ni kinyume na neno lako, kwa sababu ninataka kufanikishwa na wewe. Niko tayari kusarenda ujuzi wangu ulio kinyume na neno lako, ili nipokee ujuzi wako, ili nipokee namna yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu mwaminifu, tunakuja mbele zako, tunatubu na kugeuza fikra zetu. Ndio maana ulisema tubia fikra yako hii. Ulimwambia Simeoni, tubia fikra yako hii potofu. Nasi tunatubu kila fikra potofu ambayo ni kinyume na neno lako kuhusiana na mafanikio, kuhusiana na ufalme wako. E Mungu, turehemu na utusaidie unapotuletea neno lako. Neno lako ni taarifa mpya. Neno lako ni kweli, neno lako ni fact. Liingie ndani yetu, libomoe kila fikra mbovu na lijenge fikra upya, litujengee fikra mpya zinazohusiana na mafanikio, zinazohusiana na utajiri, zinazohusiana na kufanikishwa na wewe. E Mungu mwaminifu, utatusaidia, utatusaidia. Umelituma neno lako kuponya, tuponye na neno lako leo, tuponye na fundisho lako. Umetuma neno lako kutuponya. Wewe umesema ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Tunaitaka hiyo faida ya fundisho lako leo, na hakuna kitakachozuia. Fikra za kifamilia hazitatuzuia. Fikra ambazo ziliingia kupitia maisha magumu hazitatuzuia. Fikra ambazo ziliingia kupitia kufeli mara nyingi hazitatuzuia. Tulijaribu na kufeli, tulipata hasara nyingi na ikajengeka fikra kutuzuia. Leo inabomolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na neno lako linatupandishia fikra mpya, fikra za ushindi. Fikra za maisha magumu zinabomolewa. Fikra za kupambana zinabomolewa. Fikra za kupambania maisha zinabomolewa. Tunapandikiza fikra za kusaidiwa na wewe, kusaidiwa na neema yako, kusaidiwa na uongozi wako kwenye maisha yetu ya uchumi, katika jina la Yesu. Sante Mungu mwaminifu sana, kwa sababu unaenda kuyafanya yote. Muda huu tunapoingia sasa kujifunza kwa kina, Mungu mtakatifu utaonekana, utatufundisha nasi tutapata faida. Umesema ni wewe Mungu unayetufundisha ili tupate faida, na ndivyo itakavyokuwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Tunaweza tukakaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea, tunajifunza kanuni za fedha kibiblia. Kanuni za fedha kibiblia. Na tulisema malengo ya somo namba 1, tunajifunza kusudi tuendelee, Mungu aendelee kutubariki kifedha. Kama tuna kidogo Mungu ametupatia, kisikate, kiendelee. Amen. Na kikue. Namba 2, tunajifunza somo hili ili tuweze kuelewa namna gani Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kifedha. Ili tuone namna ambavyo Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kifedha. Na nilisema money is spiritual. Pesa ni ya kiroho. Si yenyewe ya kiroho, ila inachukua kila kitu cha mtu wa kiroho kinakuwa cha kiroho. Yenyewe kama yenyewe sio. Lakini mimi nikiwa wa kiroho, kila cha kwangu kinakuwa cha kiroho. Na ndio maana unaona Ayubu, shetani alipotaka kugusa maisha yake ya kiroho, aligusa mali zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Shetani alikuwa anajua kuna namna vitu vyetu Vinaweza vika access ukiroho wetu. Kuna namna ukiroho wetu una connect na vitu vyetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba Mungu anahusika na kila fedha zetu na tusimtoe nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu kasema tunajifunza ili tuweze kuwa na mtazamo sahihi kuhusiana na fedha. Ni mtazamo gani huo sahihi? Tuweze kufikiri, mtazamo wetu uendane sawa sawa na neno la Mungu. Ni kama vile ndio hicho ambacho tumekiombea. Moja ya kitu kinakwamisha watu wa Mungu, hawana mtazamo sahihi kuhusiana na masuala ya fedha. Na nilisema jana, kuna watu wengi wana connect pesa na ushetani. Sasa kama una connect mafanikio na ushetani na wewe ni wa Mungu, maana yake automatically umejitoa kwa watu watakaofanikiwa, kwa sababu mafanikio unaunganisha na ushetani. Lakini kiuhalisia Mungu anaweza kufanikisha watu wake. Amen. Kwa hiyo tunajifunza ili tuwe na mtazamo sahihi kuhusiana na fedha. Na namba 4 tukasema kusudi lingine tunajifunza ili tuwe tayari kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambacho Mungu anataka kutupeleka. Kwa sababu ni kawaida ya Mungu, kabla hajamtembelea mtu kwenye eneo fulani, analituma neno lake. Amen. Kabla Mungu hajafanya jambo, huwa anatuma neno lake. Unajua hata Farao, kabla Mungu hajaanza kushughulika na Farao, alimpa neno Musa. Na alipompa neno Musa, kimsingi alimfanya Mungu kwa Farao. Kwa Mungu akikupa neno, anakufanya Mungu kwenye lile eneo alilokupa neno. Maana yake anaanza kukufanya mtawa. Mungu anamwandaa mtu ndani kabla ya nje. Anamfanya mtu mtawala kwenye eneo kabla ya nje. Kwa Musa alipewa utawala juu ya Farao pale mlimani alipopokea neno. Wakati anaenda ni kama vile kila kitu kiko intact kwa Farao, lakini ukweli ni kwamba aliyekuwa na hiyo mamlaka ni nani? Ni Musa. Ndio maana unaona kila neno alilolisema Musa lilitokea mpaka Israeli wanatoka, kwa sababu Mungu anatanguliza neno lake kabla hajaleta matendo yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Kabla Mungu hajaigusa Ninawi alipelekea neno. Alitanguliza neno. Na Yona alikuwa anataka wapigwe bila kutumiwa neno. Mungu hafanyi hivyo. Sio tu baraka, sio tu mafanikio, hata mapigo. Ukiona mtu Mungu anampiga, uwe na uhakika Mungu kaishasema, kasema tena, huyu hajasikia, akasubiri amelala, akasemesha tena na ndoto na ikajirudia na watu wengine na madhabahuni, mwisho kabisa ndio Mungu anaweza akaruhusu jambo. Kwa hiyo Mungu anapoleta neno, maana yake anatuandaa kwa kile ambacho anakizungumzia. Amen. Kwa maana yake ili neno la uchumi linatuandaa kwa ajili ya kiwango kipya cha uchumi ikiwa tutakubali kwenda nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la kujifunza la nne nimesema ili tuwe tayari kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambayo Mungu amekusudia kutupeleka. Na ndio lile neno ambalo tulisoma jana, divai mpya inakaa kwenye kiriba kipya. Kwa kinaandaliwa kiriba ili ije iwekwe divai na kiriba kisipasuke. Andiko letu la msingi Mathayo 25:14 hadi 30. Sitasoma, tulisoma jana na tukaanza kuweka msingi wa fundisho kama utangulizi, msingi wa fundisho. Namba moja tukasema fedha, dhahabu pamoja na pesa ni mali ya nani? Ya Bwana, ni mali ya Mungu. Na hiyo ndio msingi wa kwanza muhimu. Yaani sijui namna ya kusisitiza. Tunapoongelea kanuni za fedha, tunapoongelea kufanikishwa na Mungu, hamna kitu muhimu kama kutambua mali ulizonazo ni za Mungu. Yaani mbele labda nitaongea kidogo. Hamna kitu muhimu kama kutambua wewe ni mwangalizi wa mali za mtu mwingine. Hamna kitu muhimu kama hicho. Yaani hapo ndio breakthrough inaanzia. Kama ndani yako hauna hiyo ile utambuzi wa uhalisia ya kwamba kila nilicho nacho ni mali ya Mungu, yani Hadi hizi hela nilizonazo, hii hapa ni mali ya Mungu. Kama hiyo haijakaa vizuri ndani, kuna kiwango Mungu hawezi kukupeleka cha mafanikio. Mungu hawezi kukupeleka. Inawezekana ukawa unafanikiwa fulani hivi, lakini nakwambia kuna mahali Mungu hawezi kukupeleka mpaka awe amehakikisha una huo utambuzi. Amen? Kwa sababu kimsingi huo ndio usalama wa roho ya mtu wa Mungu linapokuja swala la mafanikio. Unajua masuala ya fedha ni masuala ya hatari, yanahatarisha roho ya mtu. Masuala ya fedha na utajiri yanahatarisha roho ya mtu. Kama huyu mtu hana msingi mzuri, yanahatarisha kabisa roho ya mtu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hamwezi kutumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Yaani nitumie lugha ya mshindani wa Mungu kwenye moyo wa mtu wa Mungu sio shetani, ni mali. Ambaye anaweza kumuondoa Mungu moyoni vizuri kabisa, moyoni mwa mtumishi, sio shetani. Ambaye anaweza huwa wito wa mtumishi ambaye aliacha kila kitu akaenda kumtumikia Mungu. Moja ya kitu kinaweza kumkengeusha kabisa mtumishi wa Mungu ni mali, sio shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunataka kuendelea kubaki na Mungu na wakati huo huo Mungu atufanikishe kwa fedha, moja ya eneo tunapaswa kugeuka ni fikra zetu kwenye ile eneo, kwamba kila nilichonacho ni nini? Ni mali ya Mungu. Na iwe practically, sio vyote ni mali yako Bwana, halafu lakini kiuhalisia sio mali ya Mungu. Au msikilizi Mungu mwenye mali. Iwe kabisa kiuhalisia vyote ni mali ya nani? Na nakwambia ukweli, kabla Mungu hajafanya breakthrough kubwa za kiuchumi, atakujaribu kwamba ni vya kwake, ni vya kwako. Kama alivyofanya tu kwa Isaka, alimpima ni wa kwako ni wa kwangu, atajaribisha. Na wengi hiyo mitihani wanaifeli, kwa sababu hata ile rahisi kabisa wanafeli. Mtihani rahisi kabisa, 1 kwenye 10. Wakristo wengi wanagalagazwa hapo. 1 kwenye, yani amepata shilingi 1,000. Wakristo wengi hawezi kutoa shilingi 100, hawezi. Akitoa ni kwa machale, yani hana hiyo consistency. 10% zaka, wengi tena, wengine wanatafuta na vifungu kabisa, zaka ya Agano la Kale. Ni uchoyo tu, una lolote wewe, ni uchoyo tu, ni uchoyo tu. Kama unajua 10 yote ni ya Mungu, hivi jamani, kuna shida gani kumpa Mungu moja? Zote ni zake, amekupa wewe, alafu anakuambia naomba moja. Utasema kweli Agano la Kale, Agano Jipya, Torati? Mtu wa Mungu, ni uchoyo, hamna kingine, ni kufikiri zote ni zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba moja, lazima hiyo mentality igeuke ya kwamba sio ya kwangu, ni ya nani? Ya Mungu. Na tumesoma maandiko, vitu vyote vyatoka kwako, navyo viko kwa uweza wako, navyo vitarejea kwako. Hatukuja na kitu duniani. Kuna wimbo mmoja unasema hatukuja na kitu duniani, si ndio? Huo ndio ukweli. Hatukuja na kitu duniani, hatutaondoka na kitu duniani. Amen. Jambo la pili muhimu nikasema Mungu ndiye anatupatia fedha. Mungu ndiye anatupa. Ukijiona na hela kwa njia yote ile ilivyoingia, njia halali, ni Mungu amekupa. Mungu amekupa. Lazima tumuone Mungu ndiye anayetupatia pesa. Amen. Mungu ndiye anayetupatia pesa, na anatupatia kupitia mikondo mbalimbali. Kazi yako sio chanzo, biashara yako sio chanzo, hicho kilimo, huyo mtu, hiyo taasisi sio chanzo. Hivyo vyote ni mikondo, ni channel. Chanzo ni nani? Ni Mungu. Muone Mungu kama chanzo, ili siku channel ikigoma, chanzo kipo, Flow haitakata. Mungu anaweza akatumia channel yoyote. Amen. Namba tatu, na tuliishia hiyo, Mungu hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Mungu huwa ampi mtu zaidi ya uwezo wake. Mungu huwa hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Na tuliona kwenye Mathayo 25 mstari wa 15, anampa talanta 5 mmoja, mwingine talanta 2, mwingine 1, kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa alikuwa anaweza kupima huyu mtu ana uwezo kiasi gani. Ndio huyu ana uwezo wa 5, anampa 5. Kwa Mungu hakupi kwa kadiri ya uwezo wake yeye, ni kwa kadiri ya uwezo wako. Biblia inasema Mungu anaweza kututajirisha kwa kipimo chake, lakini inategemea na uwezo wetu. Atukuze Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko tuyawazayo, kuliko tuyaombayo, lakini kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa Mungu hafanyi kwa mtu kwa kadiri ya nguvu zake, anafanya kwa kadiri ya uwezo, nguvu iliyo ndani ya mtu. Huwa anatoa mfano, Mungu anaweza akawa anaweza kukupatia wewe, unaweza ukawa unamuomba Mungu IST. Mungu akiangalia anaweza kukupa gari ya milioni 300, 400, 500 na yuko tayari kukupatia, lakini akija anaangalia una uwezo ndani wa baiskeli, akupi hata IST, atakupa baiskeli. Kwa sababu gani? IST wewe itakufanya udharau watu wewe. Kwa hiyo maana yake nini? Namna ya kuongeza kile ambacho Mungu atatuamini kwacho ni kuongeza uwezo ndani yetu. Amen. Na nikasema uwezo wa mtu unapimwa na maarifa. Hivyo unajua hata wale wanaenda kufanyiwa interview, moja ya kitu anapimwa ana maarifa kiasi gani kuhusiana na hiyo kazi wanayotaka kumpa. Ndio wanavyopima uwezo kwenye ile panel ya interview. Moja ya namna unampima mtu uwezo wake, maarifa. Anajua kiasi gani kuhusiana, yani jaribu kufikiri, mtu anakuja anasema anataka kazi ya kutunza hela, alafu mnamuuliza maswala yote ya fedha ajui, yani sijui zile system za kutunza hela, sijui kufanya mahesabu ya hela, sijui kutengeneza sijui balance sheet, sijui manini, yale mambo ya kimahesabu yote ajui. Anasema mimi sijui, lakini ninawahakikishia, yani naweza kutunza hela zenu. Hakuna mtu atampa hiyo kazi. Kwa nini? Maarifa yake yamedhihirisha hana uwezo. Kwa hiyo uwezo unapimwa na maarifa alionayo mtu kuhusiana na kuhusu na pesa na uchumi, kuhusiana na mafanikio na kufanikishwa na Mungu, kuhusiana na uwekezaji na fursa mbalimbali. Uwezo pia unapimwa na kwa uwezo alionao mtu wa kujimudu yeye mwenyewe anapokuwa na fedha. Kuna watu akiwa na hela hawezi kujimudu, nikasema kuna wengine hawezi kujimudu kihisia. Kuna namna hawezi kuwa stable emotionally akiwa na hela. Anakuwa very unstable kihisia. Yaani lazima tu kuna hisia imechomoza huko juu. Unakuta furaha sana hivi, yani anaahidi sana. Yaani kwa sababu tu ana kahela fulani anakatarajia. Kuna hivi unajua kwa nini watu wengi wanaopataga hela za kustaafu hawafanikiwi? Uwezo. Uwezo. Hii ninayozungumzia. Yaani mtu amekuwa analipwa labda 850,000 kila mwezi kwa miaka 30, alafu anastaafu anapewa milioni 200. Yaani ukitaka kuelewa ni kama umechukua injini ya ndege umefunga kwenye bajaji alafu umewasha, ai, bajaji itasambaratika. Ndio kinachotokea.
Zile hela utagundua baada ya muda ana nyumba haijaisha, ana gari lililoharibika, ana mradi haujaisha, na hela zimeisha. Kwa nini? Kapasiti yake ilikuwa ni 850,000. Ndio hela aliyokuwa anaimudu. Ghafla unampa milioni 200. Unamaliza. Kuna mzee mmoja namfahamu, ni ndugu yangu, wakati anakaribia kustaafu alikuwa tu anapewa kama milioni 70 na miaka kama 10 na iliyopita. Unajua alikuwa kila ukikutana, mwanangu nitakupa milioni 5. Yani yale mahela yote ya nini sasa, ya nini? Kwa tulipigwa hadi rafiki yangu, mimi sikupata hata 10,000. Na hazikukaa, ziliisha. Kwa nini? Capacity. Mi nafikiri wale wastaafu miaka 3 kabla wanatakiwa wanapelekewa semina za masuala ya fedha au mapema kabisa. Ukianza kazi unafundishwa, unaanza kufundisha. Ndiyo, kwa sababu kama hauna uwezo wa kiufahamu, mi nakwambia hamna kiwango cha hela utapewa utafanikiwa. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema maskini mpe maarifa. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri. Maskini anahitaji injili na kuhakikisha anakula hela ya kula na nini. Akishaelewa vizuri maarifa ya kikaa mahali pake, ndio apewe hela, kwa sababu yeyote utakayompa ataimaliza. Bwana asifiwe sana. Kwa uwezo wa kujimudu mwenyewe kihisia, ninaamini jana tumejitathmini vizuri sana. Unakuaga unajisikiaje mshahara ukiingia? Unasikiagaje yani mshahara umeingia? Ile ni tatizo. Kama unajisikia hai hai, hilo ni tatizo. Na ukiishiwa unajisikiaje? Kama unasikia uchungu wa hasira, kukasirikia kila mtu, hilo nalo ni tatizo kubwa. Lazima ujifunze kujimudu kihisia, lakini pia kujimudu kiroho chako. Amen. Lakini pia nikasema uwezo wa kuimudu pesa. Uwezo wa kuimudu pesa, kutotapanya, kufanya kile imekusudiwa. Kila pesa inayokuja mikononi mwako unafanya kile umekusudia. Kama ufanyi kile imekusudiwa, maana yake kuna shida ya kiuwezo. Na nikasema ni namna gani tunaweza kuongeza uwezo? Kwa kusoma na kujifunza. Namba 1, kuhusiana na pesa na mambo ya uchumi. Soma, jifunze, sikiliza mafundisho yanayofundisha pesa na mambo ya kiuchumi. Soma tena na tena, jifunze tena na tena, sikiliza tena na tena. Lakini pia jifunze kuhusiana na mafanikio na kufanikishwa na Mungu. Jifunze pia kuhusiana na uwekezaji na fursa mbalimbali za uwekezaji. Amen. Ongeza uwezo pia kwa kujinidhamisha upatapo pesa. Jifundishe kusubiri. Unapata hela, unajisubirisha. Unapata hela, una maintain matumizi yako kwa muda fulani. Hivi unajua kuna watu wale wafanyakazi wote tunajua kuna msemo unasema mshahara hautoshagi. Kwa sababu gani hautoshagi? Moja ya sababu ni kwa sababu pia mara nyingi tunataka, yani kwa mfano mtu anaweza akawa analipwa milioni 1. Anasema yani mimi nikilipwa milioni 2.5 mambo safi. Akilipwa milioni 2.5 ni miezi mitatu tu. Miezi mitatu haitoshi tena. Moja ya sababu, wakati analipwa milioni 1 alikuwa anakaa nyumba ya kupanga ya 150,000. Alipopata 2.5 anasema sitaki tena kuishi kinyonge. Anatoka ya 150,000 anaenda ya 350,000. Alikuwa anakula mahali pa labda mlo ni 2500, anatoka anaenda kwenye 6,000. Ghafla haitoshi tena. Sasa katika kujinidhamisha, kipato kikiongezeka, kwanza maintain matumizi yako yale yale, alafu wakati huo unaendelea kujinidhamisha ili usije ukajikuta umeenda zaidi, kumbe ni kwa sababu tu ya hisia. Yaani kuna hisia tu zinakwambia unapata hela nyingi sana wewe. Yaani kama kuna akili inakwambia unapata hela nyingi sana wewe, inakudanganya. Kwa sababu huna hela wewe hizo nyingi, huna hela. Kuna watu wana hela nyingi na bado akili haiwaambii unapata nyingi sana.
Inakudanganya, yani hiyo 500,000. Kuna mwingine akipata laki tano, yani wewe ni hatari sana, 500,000. Kuna watu wana billions. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujinidhamisha, kujitrain kusubiri unapopata pesa, lakini pia kujinidhamisha hisia zako, lakini pia kuhakikisha unajinidhamisha, una maintain zile nidhamu zako za kiroho unapopata pesa. Kwa kufanya hivyo, baada ya muda kapasiti yako itaendelea kuongezeka. Asante. Uwezo wako utaendelea kufanya nini? Kupanda na kuongezeka. Itafika mahali unaweza ukawa na hela na una utulivu, na unaweza ukakaa nayo wiki 2, wiki 3, mwezi, na una utulivu kabisa, haupati shida yote ndani, kwa sababu umejifunza kujinidhamisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ambalo ni la msingi, nimesema namba 1, fedha ni za Mungu, sawa? Hata za kwako zile zilizoko benki ni za Mungu, sawa? Mtu wa Mungu, najua kuna namna mnaniangalia unasema mtumishi huko serious. Niko very serious. Namba 2 ni Mungu alikupa. Alikupa kupitia kazi, biashara na kile ambacho kimekuingizia pesa. Namba 3, Mungu amekupa sawasawa na uwezo wako. Hata kama unahisi unaminywa, kwa kweli hauminywi, ni uwezo. Kwa hiyo ongeza uwezo, utashangaa na fedha yako, Mungu atakuamini zaidi. Namba 4, Mungu haleti kitu ikiwemo pesa bila kusudi. Hili ni jambo muhimu sana la kufahamu. Mungu ni Mungu wa makusudi. Mungu hafanyagi kitu kwa bahati. Mungu sio Mungu wa bahati. Ndio maana kuamini ya kwamba utafanikiwa kwa kubeti ni aina ya uenda wazimu. Mungu afanikishi. Kuna watu kabisa anaomba Mungu, ninaomba unisaidie leo nikienda kubeti leo, Mungu nisaidie, anafunga na kuomba. Mungu afanikishi kwa bahati. Mungu ni Mungu wa makusudi. Kwa hiyo betting, achana na betting. Najua kuna watu wana beti humu kanisa. Haiwezekani niongelee betting hamna anayebeti. Lazima wapo humu ndani. Kama hawapo humu, wako huko wanakufuatilia huko. Betting, Mungu hana mpango wa kukufanikisha kwa kubeti. Na hakuna mafanikio ya betting, hayapo. Au kucheza kamari likuteme. Hiyo biashara kichaa. Mungu hafanikishi kwa njia hiyo. Na hata hakuna kanuni ya kiuchumi ambayo inakufundisha kubeti. Haipo. Kwanza nchi zote, yani watu wote wa uchumi serious watakuzuia kubeti. Kimsingi hata kiongozi akiwa yuko serious na uchumi wa nchi yake, lazima haya mambo ya betting yanawekewa restrictions za kutosha kabisa, za kutosha kabisa. Ndio maana kuna, nafikiri hata tu uongozi fulani, uongozi uliopita hazikufungwa betting, lakini zilizuiliwa kutangaza. Kwa hiyo kama mnaambiana muambiane tu, lakini hatutangazi. Kwa sababu ni moja ya kitu inatafuna mindset za watu na inaporomosha uchumi wa watu. Kwa sababu unakuta vijana anafanya kazi ya bodaboda, akipata shilingi kadhaa hapo 20,000 30,000, anasimamisha, anaenda kubeti. Anabeti. Yaani unakuta wako busy vijana wanafanya betting. Betting sio mpango wa Mungu kufanikisha watu kwa betting. Mungu ni Mungu wa kusudi. Mungu hafanyi vitu kwa bahati, kwamba Mungu iwe bahati yangu. Hamna kitu cha aina hiyo. Mambo yanaenda kwa kanuni. Mambo ya Mungu yanajulikana, itaanzia hapa, itaendea hapa. Ukiwa una beti unajua. Angalia kila alichofanya Mungu. Mungu yuko predictable. Tunajua kesho jua litaanzia mahali fulani litaishia. Jua lenye, jua alibeti. Tunajua tunavuta oxygen, tunatoa carbon. Kila kitu ambacho amefanya Mungu kimenyoka tu hivi hivi. Hata mbinguni unajua kabisa hii Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Huwezi beti kwenda mbinguni, huwezi bahatisha. Ndio maana kama una uhakika kabisa, yani una wasiwasi hivi nitaingia siingii, hauendi. Hauendi kwa sababu mambo ya Mungu yako tu yamenyooka hivi. Yako tu ni kanuni inasema fanya hivi, fanya na hivi, fanya na hivi, fanya na hivi, utapata matokeo haya. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu Huwa haleti kitu au hatoi kitu kwa kusudi. Hivi umewahi kumuona mchezesha betting anabeti? Yaani yule mwenye ile, unajua lile kuna mtu anali-own. Umewahi kumuona anaenda kubeti? Kwa hiyo naamini yeye ameliweka pale akutajirishe wewe. Au mchezesha kamari. Umewahi kumuona anaenda kucheza kamari? Yaani mtu na akili zake timamu, unajua lile limashine la kamari linauzwa bei kubwa, milioni nyingi kabisa. Analinunua lile kama ni milioni 3, milioni 4, milioni 5, anakuja aliweke mahali ili kazi yake ni kukupa wewe hela. Yaani si awe anaziweka yeye afu anachukua. Kuna vitu tu ni vya kufikiria. Hata kama limewahi kukupa, ukweli kwamba limewahi kukupiga zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu hafanyi vitu bila kusudi. Amen. Mungu haleti hata pesa. Mungu hakupi bila kusudi. Ukiona una hela, kuna kusudi la Mungu. Sio tu la kwako, kuna kusudi la nani? La Mungu. Biblia inasema hivi, amekifanya kila kitu kizuri kwa kusudi. Ndio maandiko yanavyosema. Kwenye ile Mathayo sura 25, Mathayo 25, Mathayo 25 na mstari wa 19 anasema, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Alafu anamwambia yule mwisho kwenye mstari wa 27, anamwambia yule mtumwa mmoja, anamwambia ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Kwa maana yake wakati ninakupa hii pesa, kuna kitu nilikuwa nataka ufanye na pesa yangu. Kwa sababu pale juu inaonyesha kwamba ile pesa sio ya kwao, ni waliaminiwa. Na anawaambia ili wapasa mfanye nini na pesa yangu? Muipeleke kwa watoao riba. Alafu baada ya hapo ingepatikana na faida ingetokea. Kwa nini? Mungu huwa hafanyi vitu bila kusudi. Kwa hata mimi na wewe, ukiona una hela, lipo kusudi la Mungu kukupatia hela. Kama unaamini ni za Mungu, amekupa wewe kupitia kazi fulani au kitu ulichofanya, maana yake hakupi bila sababu, hakupi bila kusudi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Naomba uniwekee hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ile andiko anaposema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ametenganisha na semicolon, yani nukta na kakoma chini. Ukiona kitu kinatenganishwa na semicolon, maana yake kinakamilishwa na sentensi inayofuata. Yaani hicho sio kamili, kinakamilishwa na ile inayofuata. Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa wengi watu tunaishi hapo. Anasema kwa kusudi la ili alifanye agano lake imara. Kwa maana yake tukiondoa agano hakuna maana ya nguvu za utajiri. Kusudi la Mungu akikupa mali, akikupa pesa, Kusudi ni nini? Agano. Ukiondoa agano, hakuna nguvu za utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kinaitwa nguvu ya kupata utajiri na kuna utajiri. Hivi ni vitu viwili. Kuna nguvu ya kupata utajiri na kuna utajiri. Ni kama vile kuna samaki, kupewa samaki, na kuna ujuzi wa kuvua samaki. Hivi ni vitu viwili. Unaweza ukapewa samaki na hujui kuvua samaki. Sasa Mungu sio tu anatoa utajiri, Mungu anatoa kitu kinaitwa nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ni kwa ajili ya agano. Nguvu ni kwa ajili ya agano. Unajua Mungu anaweza akampa kila mtu mkate. Utupe leo riziki yetu, mkate wetu. Mungu anaweza akakupa mkate bila agano. Unamwomba, ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme, utupe leo riziki yetu. Lakini Mungu hawezi kukupa utajiri bila agano. Kimsingi hata dunia haiwezi kukupa utajiri. Kila ambaye umeona ame break kwenye eneo la lolote, kuna agano analo. Wote wanapoanzaga chini, huwa mara nyingi unaweza ukafanikiwa tu kwa nguvu zako za kawaida, akili ya kibinadamu, hauna Mungu, hauna shetani, ukaenda ukaenda ukaenda, una kipawa tu, unajua kuimba, unaimba secular music dunia huko, unatunga kakipawa wako kana kukuza, unaenda unaenda unaenda. Kuna mahali kabla hujavuka kuingia kwenye mpenyo wako, breakthrough yako, kama ni mwimbaji wa secular, kama ni mwimbaji wa gospel, kama ni mfanyabiashara yeyote, ameokoka hajaokoka, kuna mahali kabla hujavuka lazima uamue wewe una agano na nani. Fuatilia vizuri. Unaweza ukamsaiti mwimbaji mmoja wa dunia Tanzania, mmoja ambaye unamfahamu yuko juu kabisa, alafu rudi nyuma, nenda kaangalia video zake za mwanzo wakati anaanza, angalia, alafu rudi sasa hivi, angalia video zake za sasa, angalia video zake zinapeleka ujumbe upi. Mwanzoni unagundua ilikuwa ni kama tu ujumbe fulani, lakini sasa hivi ni kama kuna kitu anapanda cha kishetani kwenye kizazi, tofauti na mwanzoni. Maana yake kuna mahali alifika, ili ya break lazima akubaliane yuko upande upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata na Mungu pia, kama tunataka kufanikishwa na Mungu kwa kiwango cha juu, lazima tuingie, lazima tujue agano, kitu kinaitwa agano la kutajirishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kumpa mtu utajiri, lakini Mungu pia anaweza kumpa mtu nguvu za kupata utajiri. Iko hivi, mtu anaweza akakupa matokeo ya nguvu bila sababu ya msingi, lakini hawezi kukupa nguvu bila sababu ya msingi. Nitolee mfano. Mtu anaweza akawa anafanya kazi kwenye kampuni fulani. Yaani mimi labda ni owner, ni mwajiri, ni mmiliki wa kampuni. Unaweza ukaja kwangu nikachukua hela nikakupa kutokea kwenye kampuni yangu. Hela yote tu, 100,000, milioni 1, yote naweza nikakupa hata hela nyingi kutoka, lakini siwezi kukuingiza kwenye kampuni bila kuwa na agano na mimi. Tunaweza tukakutana tu barabarani nikakupa hela, na ninaweza nikakupa hela kuliko mtu nayemlipa mshahara, lakini huwezi kuingia kwenye mfumo wangu wa kupewa kila mwezi kutokea kwenye kampuni yangu bila kuwa na patano na mimi. Sasa lile agano maana yake ndio nguvu kina, maana yake sio tu kitu mara moja, tukipatana maana yake ninawajibika kila mwezi kukulipa.
Sasa hicho ndio ninachokiongelea. Kuna utajiri na kuna nguvu ya kupata nini? Utajiri. Biblia inasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae sio tu utajiri, nguvu ya kupata utajiri. Hiyo nguvu ya utajiri ni kwa kusudi lipi? Ili alifanye agano imara, agano lake imara. Wangapi tukifikiria utajiri tunafikiria agano la Mungu? Sio wengi. Yaani ukifikiria kutajirika unafikiria kwamba nina agano na Mungu, nina mapatano na Mungu wangu, kwa hiyo lazima nitajirike. Sio wengi, wengi hawafikirii hata hiki kitu. Akifikiria kutajirika, wanione na mimi niendeshe gari fulani hivi. Yaani tukikuuliza kwa nini unataka utajirike? Yani maisha, yani maisha. Yaani kuna namna tu hatuwazi kingine chochote. Na Yesu akauliza, maisha je, sio zaidi ya nyumba? Sio zaidi ya chakula? Sio zaidi ya gari nzuri? Sio zaidi ya? Kama maisha kwetu ni nyumba nzuri, ni gari nzuri, kuendesha gari ya hela nyingi, ni kuwa na mahali pazuri, kuishi hivyo, hayo ndio, yani tukuuliza maisha kwako ni kitu gani? Ndio hicho, umemisi Mungu. Biblia inasema maisha je, sio zaidi? Maanake kuna kitu zaidi Mungu anakitafuta. Kwa sababu wakati anaongelea hiyo kauli akafanya mlinganyo, ndege wa angani wanakula. Alafu anasema ninyi ni zaidi ya ndege. Kwa maana nyinyi hampasi kuwaza maisha kwenye engo ya chakula peke yake. Akatoa na majani, hayana agano na Mungu, yanavalishwa. Maanake maisha ni zaidi ya hapo. Kwa mtu wa Mungu ambaye anataka kufanikishwa na Mungu, lazima ajue hiki kitu kinaitwa agano la Mungu la kumtajirisha. Amen. Sio tu utajiri, agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaweza kumpa mtu yeyote utajiri, lakini nguvu sio kwa yeyote. Yeyote anaweza akapata utajiri, lakini nguvu za kupata utajiri ni kwa aliye na agano naye. Na utajiri unaweza ukaondoka saa yoyote. Nguvu ya kupata utajiri, mtu ambaye ana nguvu ya kupata utajiri, leo mnyang'anye kila kitu, baada ya muda kila ulichomnyang'anya kitarudi. Kwa nini? Ana agano na Mungu. Na hicho ndicho, unajua shetani alifikiri maisha ya Ayubu yako kwenye mali zake, akapiga kila kitu, lakini kumbe Ayubu maisha yake na mali zake vilikuwa viko kwenye agano lake na Mungu. Unajua baada ya muda, na usije ukafikiri Ayubu aliteseka miaka mingi. Ayubu aliteseka miezi 9. Maana kuna wengine miaka 10 na miaka 20, anafanya kazi miaka 20, anakaa kwenye nyumba ya kupanga, anasema napitishwa tu kama Ayubu. Kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine. Mimi nakwambia ukweli, mafanikio ya Mungu ni progressive. Ni sawa kabisa leo kuanza chini kabisa, ni sawa, lakini sio sawa unatembea na Mungu miaka 15 huko pale pale. Sio, kuna nguvu ingine. Mungu anatutoaga hatua, anatupeleka hatua, anatupeleka. Yaani huwezi kuwa na Mungu afu yani kila siku uko tu hapo hapo, uko na Mungu uko tu hapo hapo. Mungu anakufuata ulipo, lakini ukitembea na Mungu lazima kutakuwa na hatua. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anatupa maneno ya kukera, lakini alikuwa anasaidia. Akawa anasema una miaka 10 unafanya kazi, una hata kiwanja. Anasema we una Mungu. Unashangaa mtu amefanya kazi miaka 15 hakuna progress, hakuna. Fuatilia vizuri, kuna kanuni hazikai sawa sawa mahali. Kuna kanuni hazijakaa sawa. Kwa sababu ukitembea na Mungu, mtu mwenye agano na Mungu unaweza ukamnyang'anya kila kitu. Ndio maana mtu mwenye agano na Mungu tumaini lake aliko kwenye mali zake.
Kabisa. Yaani kama kila siku ukiangalia gari una yani gari yani kuna watu anapenda gari kuliko mke wake. Ukitaka mchezo, ukitaka kumuona mbaya, gusa gari yake. Kuna watu wanapenda gari kuliko familia yake. Huyu mtu hana agano na Mungu, kwa sababu agano na Mungu linakufanya. Sasa haimaanishi tusiangalie vizuri tulivyo navyo, lakini mimi wanawaambia na nasema kweli kabisa, yani leo kwa mfano, chukua nyumba, chukua gari, chukua hela zote, yani niache hivi nilivyo, hivi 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 hapa nilivyo. Chukua vyote leo, njoo baada ya mwaka, kila ulichochukua utakuta kimerudi au kimerudi zaidi. Unajua kuna watu kuna mhubiri mmoja, kuna mtumishi wa Mungu mmoja walichoma kanisa lake. Walichoma kanisa lake ambalo lilikuwa ni la billions kadhaa. Walifikiri wamemmaliza. Unajua yule mtumishi wa Mungu kwanza haikumgusa, kwa sababu mtu yote mwenye agano na Mungu moyo wake uko connected na mali, uko connected na Mungu aliyempa mali. Lakini kuna mtu ikitokea tu amepoteza hela fulani au amepata, yani mpaka anasikia vichomi kwenye moyo, anasema Mungu nasikia kufa kufa. Wewe una agano na Mungu, unasikia kufa kufa. Kufa kufa kwa sababu umepoteza hela na umebakiza Mungu aliyekupa hela. Yule mhubiri wakachoma kanisa. Hivi unajua alisimama akasema, alisimama kirahisi kabisa. Akasema hiyo ni ya Mungu. Na hiyo haija, Mungu ana yani Mungu anayo zaidi ya, unajua ndani ya masaa 24 walikuwa wameshamcha watu tu walioona walitoa zaidi ya bilioni 17, 17 bilioni hela ya Kitanzania ambayo ilikuwa kwa dola ukiconvert zaidi ya bilioni 17. Mtu mwenye agano na Mungu hata upige vyote. Shetani alikuwa anafikiri akipiga vyote vya Ayubu, Ayubu ameisha. Biblia inasema kila alichopoteza kilirudi double. Kila alichopoteza kilirudi double. Mtu mwenye agano na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe mafanikio kwenye engo ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri ni kwa yeyote, ila nguvu ya kupata utajiri ni kwa mwenye agano na Mungu. Amen. Ukipewa utajiri ukakosa nguvu, utajiri unaweza kupotea. Utajiri unaweza, kwa sababu nguvu ndio hiyo inampa mtu kutunza. Kwa lugha nyingine, nguvu ndio baraka halisi. Nguvu ndio baraka halisi. Ndio inampa mtu kutunza. Ndio inampa mtu. Hivi unajua kuna watu wamepungukiwa nguvu ya kutajirishwa. Sio, unajua sio kila ambaye atoi zaka apati hela, eh? Kuna wengine zinakuja, lakini zikija hazikai. Ndio ile maandiko yanasema mnapata mishahara mnaweka kwenye mifuko iliyo, kwa hakika unaupata. Umeshasikia mtu anasema yani hata mimi sijui hela zangu zinaendaga wapi. Cheki vizuri. Mimi najua kila shilingi yangu inakoenda. Ninasema mtumishi, chuma ulete, cheki vizuri kwanza. Wewe umeokoka, chuma ilete inatokea wapi? Inaanzia wapi chuma ulete? Cheki vizuri agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo nguvu ndio inakufanya utunze. Hivi unajua kuna mtu anapata hela nyingi. Kuna mtu analipwa 600,000 kwa mwezi na kuna mtu analipwa milioni 3 kwa mwezi. Baada ya miaka 3 mwenye 600,000 amejenga, mwenye milioni 3 hajajenga. Nini kimepungua? Nguvu. Nguvu. Kwa sababu hii nguvu ndio inampa mtu kutunza, hii nguvu inampa mtu kumanage. Kuna mtu akipata hela anahisi tu kuchanganyikiwa, anataka tu afanye kila kitu. Nini kimepungua? Kuna nguvu ndani imepungua. Moja ya agano linachofanya, linaweka aina fulani ya utulivu, linaweka management ndani ya mtu. Mtu anaweza kumanage hela, linaweka ideas ndani ya mtu ambazo zitamanage, zitafanya ongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaeleweka vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo hata fedha, kila pesa anayokupa Mungu, Mungu ameileta kwa kusudi. Na nataka nisome andiko moja alafu tutaendelea. Luka sura ya 16 Mstari wa 9. Luka sura ya 19, 16 mstari wa 9. Anasema, nami nawaambia jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Najua ile andiko huwa linachanganya watu. Jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Kwa lugha rahisi, mali ya udhalimu haimaanishi mali iliyopatikana kwa udhalimu, inamaanisha mali ya dunia. Yaani kila mali ya duniani ni mali ya udhalimu, ni pesa, ni mali isiyo ya, yaani ukiangalia tafsiri mbalimbali anaongelea mali ya duniani. Sawa? Maanake pesa unayopata, mshahara, hiyo inaitwa mali ya duniani. Sasa anasema jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe kwenye makao ya milele. Sasa kuna watu wanafikiri anaongelea tu watu. Hii kitu ni cha kiroho. Makao ya milele yana connection gani na hela? Maanake unagundua kupitia pesa anayokupa Mungu, Mungu anataka ikusaidie kuingia kwenye agano la milele, kwenye kitu cha kiroho kupitia pesa. Kwa hiyo usipofanya kitu sawa sawa na kile Mungu amesema, hiyo pesa yako itaishia tu mali ya itaishia kuwa hela ya dunia. Lakini ni moja ya sababu Mungu anatupa pesa ili alifanye imara agano lake. Maana yake ufanye kitu ambacho kita trigger agano lako na Mungu, kwa sababu wewe, Mungu ni roho, wewe ni roho iliyoko kwenye mwili. Kwa hiyo una pande mbili. Yaani hakuna kitu cha Mungu utafanya wewe bila kuwa na cha mwilini, hakipo. Sisi kama roho tunayekaa kwenye mwili, hakuna jambo la Mungu tutalifanya lisilohusisha kitu chetu cha mwilini, halipo. Ndio maana kuomba ni jambo la rohoni, lakini linafanyika pia kwenye mwili. Utoaji sadaka ni kitu cha kiroho, lakini lazima kuwe na kitu cha kimwili kinachowakilisha hicho cha kiroho unachokifanya. Maana yake moja ya sababu ya Mungu kumpatia pesa mtu wa Mungu ni ili awe na kitu cha kulitriga agano, kwa sababu inapokuja swala la agano ni pande mbili. Mungu ana wajibu na mimi nina wajibu. Kwa mimi wajibu wangu ni nini? Kwa sababu ili agano la Mungu kunitajirisha aliishi rohoni, linakuja mwilini kunipatia mali. Maana yake na mimi ili nilifanya hilo agano kuwa active, lazima kuna kitu cha mwilini nikifanya ambacho kitaconnect na agano langu la rohoni. Kwa Mungu anakupaga mtaji ili uweze kuestablish agano. Ndio maana kila mtu Mungu anamwanziaga padogo, alafu anayekuwa mwaminifu kwa padogo ndio anakuwa mwaminifu kwa makubwa. Ukienda mstari wa 10 anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika kubwa. Kwa maana yake, moja ya sababu Mungu anakupa kidogo ni ili kucheki uaminifu wako kwenye hicho kidogo, kama unaamini juu ya agano kubwa la Mungu la kutajirishwa na Mungu. Lakini watu wengi wanafeli kushindwa kufanya kile Mungu anasema kuhusiana na fedha. Ni jambo dogo sana kwa mtu ambaye analijua agano la Mungu. Ukiona unashindwa kufanya kile Mungu anasema kuhusiana na hela ndogo ulionayo, ni ishara ya wazi ya kwamba kuna kitu kikubwa haukijui. Ndio maana unashindwa kuwa mwaminifu kwa kidogo. Yaani kama una uhakika, nikikwambia ukimanage hii 10,000 vizuri, yani umeniamini ya kwamba nakwambia ukimanage hii 10,000 vizuri na ukafanya kila nilichokuelekeza na hii 10,000, nikija baada ya wiki moja nakupa 1,000,000. Kama umeniamini na kuhakikishia kila nilichokuelekeza na hii 10,000 utakifanya. Maana yake nini? Maana yake ukiona Uwezi kumanage kidogo sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Maana yake umwamini Mungu kwenye lile agano kubwa alilonalo na wewe. Na ndio maana anasema yeyote aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu katika lililo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari unaofuata anasema hivi. Mstari unaofuata wa 11 anasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu kwa mali ya udhalimu, mali ya dunia, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Kwa hiyo unagundua kuna mali ya dunia na mali ya kweli. Mali ya kweli ni ipi? Ni ile ambayo inasababishwa na agano. Yaani mali ya kweli ni ile ambayo hii ya dunia inaweza kupotea, inaweza ikaisha, inaweza kama Ayubu ikatokea. Lakini mali ya kweli ni agano alilonalo mtu na Mungu la utajiri, ambalo kupitia mali ya dunia ameli establish. Hivi unajua kuna watu hata uwanyang'anye vyote watarudi pale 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 pale, na kuna watu hata uwape vyote nao pia watarudi pale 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 pale. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu lazima tuelewe hiki kitu. Lazima tuelewe kitu kinaitwa agano la Mungu la kufanikisha, ambao ndio kusudi la Mungu kutufanikisha. Huo mshahara ambao unaupata mtu wa Mungu, Mungu amekupa ili huo mshahara ukusaidie kulithibitisha, kulitrigger agano la Mungu. Ndio maana kuna maelekezo ya kifedha. Kila fedha Mungu anayotoaga anatoaga na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini naeleweka vizuri. Sasa ni nini uondoke nacho hapa? Nini uondoke nacho hapa? Hakikisha unarekebisha kwa nini yako unapopata pesa. Yaani kwa nini yako ya pesa iwe sawa sawa na kwa nini ya Mungu. Tukikuuliza kwa nini unataka hela? Kwa nini unataka utajiri? Iwe ni sawa sawa na kwa nini ya Mungu, na sio ya mdomoni, ya moyoni. Biblia inasema pale anaposema hamwezi kutumikia Mungu na mali kwenye Mathayo sura ya 6, alafu mwisho anatoa suluhisho. Suluhisho anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Na maana yake kwa nini ya mtu ya pesa haipaswi kuwa maisha kwanza? Kwa nini ya mtu ya pesa inapaswa kuwa ufalme kwanza, na sio ufalme mdomoni, kuanzia huku ndani. Yaani uwe ni mtu una, kwa sababu namna ya kuwa na agano na Mungu ni kuwa na agano na ufalme wake, kwamba Mungu, mimi ukinifanikisha, mimi nikifanikiwa ufalme wako umefanikiwa, mimi nikifanikiwa injili inaenda, mimi nikifanikiwa kuna kitu watu nafsi zitavunwa zaidi, na sio nje. Moyo huo umethibitisha kabisa hilo, kwamba Mungu awe amejithibitishia kwamba huyu akifanikishwa, maana yake tuko partner, tuna agano. Mimi kuna jambo la ufalme litafanikiwa, na yeye kuna mambo yake yataenda. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote. Kwa kama nini cha kuondoka nacho kwenye pointi hii? Align, geuza moyo wako, alafu jialign na kwa nini ya Mungu linapokuja swala la fedha. Yaani Mungu akiulizwa kwa nini akupe pesa, kile atakachojibu, na wewe ukiulizwa kwa nini Mungu akupe pesa, kile utakachojibu viwe ni sawa sawa. Kwa Mungu akinitazama kwa nini anipe pesa, anajua kabisa anataka kwa ajili ya, na mimi Mungu nikijiuliza au nikiulizwa kwa nini Mungu anipe pesa, nina jibu moja ambalo ni sawa na Mungu. Yakiendana hayo majibu, kwani unafikiri Mungu ana shida ukiwa na hela? Mungu ana shida. Mungu ana shida. Shida ni je, utabaki kwenye kile ambacho amekusudia? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa uondoke nalo kwenye pointi hii, ukipata pesa, kila ukipata pesa usikimbilie kutumia. Usikimbilie kutumia. Badala yake jaribu kusikiliza, jifunze kusikiliza rohoni.
Na kujituliza. Na ikiwezekana muulize Mungu, kwa nini umenipa hii pesa? Kwa sababu ukweli ni kwamba sio kila pesa inayopita mikononi mwako ni yako. Nyingine Mungu amepitisha kwako ziende mahali. Sio kila pesa inayopita mikononi mwako ni yako. Nyingine Mungu amepitisha ziende mahali. Ni hatari sana kufikiri kila hela ni ya kwako. Mungu anasema yeye ni baba wa yatima na ni Mungu wa wajane, ni mume wa wajane. Kazi ya mume ni kutunza, si ndio? Kazi ya baba ni kutunza familia. Kuna siku mjane amemwona Mungu amekuja nyumbani kutunza. Maana yake nini? Kuna mtu anapewaga hela na Mungu ili Mungu atunze familia yake, mjane na yatima, na huyu mtu anaipiga. Kwa kuna mtu anapewa hela kabisa, inakuja mikononi mwako, na huku ndani unasikia, kwa nini kwenye hii hela usingechukua kiasi ukamkumbuka yule ya mjane au yatima? Unasikia ndani kabisa, lakini unasema mambo ni mengi, mambo ni mengi, unapiga yote. Unajua maana yake nini? Unaambia Mungu, next time usipitishe kwangu, tafuta mwingine mwaminifu. Mtu wa Mungu, ukipata hela jifunze kusikiliza, na ninakuhakikishia kila hela inapokuja huwa inakuja na sauti, na ni nyingi tu. Kuna sauti ya Mungu, ya Mungu kabisa unasikiaga. Ndio anawaambia ile deni lile la kanisani ile kapunguze. Lakini pia kuna sauti ya mahitaji, nasema mwezi wa 7 huu unajua ndio umeanza anza. Bwana asifiwe sana. Au Januari. Kuna mwaka mmoja nilienda kuhubiri kanisa moja hivi. Nimefika tu nimesimama kuhubiri, na nilikuwa nafundisha somo umuhimu wa kutoa na kujitoa kwa ajili ya ufalme. Ndio siku ya kwanza nimefika. Tumefungua kwa maombi, nimeshika mic. Ni ile naanza tukisema umuhimu wa kutoa na kujitoa kwa ajili ya ufalme. Ghafla nikaonyeshwa lilo kanisa. Sio nikaonyeshwa rohoni, yani lilikuwa ni kanisa halina tiles. Kubwa, kubwa kama hivi, halina tiles kabisa kote. Ni rough floor na nimesimama hapa hivi. Sasa unajua si wahubiri tunakujaga kuhubiri, hatuji kutoa. Lakini ghafla umuhimu wa kutoa na kujitoa, kanisa halina tiles. Yaani nilirudia ile kauli kama mara 7 8 hivi, umuhimu wa kutoa. Ngoma imekataa, siwezi hubiri. Yaani huku nasikia weka tiles kwenye hilo kanisa, weka tiles kwenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baadaye nikaelewa, nikasema Mungu amezungumza na mimi niweke tiles kanisa lote. Sasa kimahesabu yangu wakati huo najiuliza hivyo, yani wakati nachelewa kusema nilikuwa pia najaribu kupiga hesabu za haraka haraka. Kwa kimahesabu nikaona hapa ni Januari hiyo, ile semina ilikuwa ni wiki ya kwanza ya Januari. Kimahesabu nikaona hapa inaenda kama 800,000 9 hivi. Kwa nikasema huku moyoni nasema hiyo yani nitaipambania nini nini, haina shida. Kwa nikasema Mungu amezungumza mimi nitaweka tiles kanisa zima. Alafu baada ya kusema vile sasa ndio nikasikia kuachilia, nikaanza kuhubiri. Kwa hiyo nikasema baada ya ibada mtanisaidia kujua ni siku ya mita ngapi na nini na nini na nini. Wao wanaamini mtumishi ana hela mahali. Unajua ni baada ya hapo wakaja wakanipigia hesabu, ilikuwa ni siku ya mita nafikiri 160 na ngapi hivi kama nakumbuka vizuri. Mimi naenda nikatoka nikaenda kwenye maduka ya tiles, najua yani hapa 800,000 9, nikaambiwa 3,200,000 na. Nikasema Mungu wangu umeni subject kwenye hii kitu. Ilikuwa nikamaliza, ilikuwa Jumatano, nikamaliza Jumapili. Nikamaliza Jumapili, alafu nikarudi nyumbani. Jumatatu kuna mtu akanipigia simu, akasema mtumishi wa Mungu uko nyumbani? Nikamwambia yeye niko nyumbani. Akasema nakuja, akaja.
Sasa tatizo iko mtandaoni, lakini mimi sipendagi kujiexpose, lakini anyways tunaweza tukakamute tu hapo ili ni nanili hapo. Kwa hiyo akaja yule mtu akaniambia nimeagizwa na